Hapana Tony.
Hebu achana na mimi.
Ninaivuta subira, wananiona taghira, moyo hasira, ninavyopita madhira, kumbe kufanya wema muda mwingine ni utahila. Hanitaki hata kuniona. Oh,
Haya. Nini mke wangu? Shida nini? Vipi?
Nahisi mjamzito.
Mjamzito?
Ndiyo.
Wewe acha masiara. Wow. Hilo ni jambo la heri sana mke wangu. Sasa sikia nikwambie. Njoo jiandae, twende hospitali. Sawa?
Mimi kuna kitu nataka nikwambie mama. Mama, mimi ni mjamzito.
Mjamzito?
Ndio.
He. Ai. Nilichokuwa nakitaka kimetimia. Umeniona lengo langu? Asante Mwenyezi Mungu.
Kwa mama umefurahi
sana. Hicho ndio nilichokuwa nakitaka sasa. Sasa ndio utaishika ndoa. Yule anaondoka sasa. Na hicho ndio nilichokuwa nakitaka mwanangu. Sasa ndio utaishika ndoa. Yule anaondoka sasa. Na hicho ndio nilikuwa nakitaka mwanangu.
Basi mama, sasa hivi pale ndani matukio hayaishi. Kila siku leo nina hili, kesho nina lile.
Safi.
Mwanaume yuko hapa mama.
Pambana mwanangu.
Ataondoka.
Yule lazima aondoke. Jamani, sikutegemea. Nimefurahi sana.
Mamangu mimi uzala sky kwa sababu nataka mume wangu akirudi anikute nyumbani.
Haya mwanangu. Haya. Hey, mwanangu huyo, yani nimefurahi.
Ayo mke mwenza, kwetu nimefundishwa maadili.
Sina muda kuongea na mtu mzima kisheti, mtu mzima kileja, huna utamu mpaka utoe sukari. Upo bibi? Ndio maana mume kakuacha. Upo hapo bibi? Mume anataka vitu vitamu, mume anataka udambu udambu. Kwako atautolea wapi?
Mume anitaki mimi? Ndio. Unajisahau sana. Kumbuka wewe mwenyewe nani kama mzigo. Afu wewe ni mzigo bebeki kama mzigo wa mavi. Una fadhila, ufadhiliki. Ukumbuke kama nikutoa mtoto wewe. Upata mimba yako hii, isio sababu unisemanga mimi. Anazaa mbwa, anazaa paka. Wewe nani?
Sasa ndio ongezana wewe. Umenielewa? Afu una akili wewe.
Mimi sina.
Wewe una akili. Mimi ningelikuwa wewe ningeshafanya maamuzi. Sikiza nikwambie, wewe ni msungo, hujachezwa wewe.
Wewe Maria, mimi msungo.
Ndio msungo.
Vipi? Pole pole.
Mungu, dada amesema ataniwekea sumu kwenye chakula ili nife na mwanangu.
Wewe. Kauli gani unazomwambia mtoto? Kama kweli anachozungumza huyu ni kweli umezungumza hivyo, utakuja kunijua mimi ni nani. Na ole wako, baya lolote limkute huyu, utanichukia.
Kwetu nimefundishwa maadili, kukaa kimya, kutunza siri, ila kwa haya yanayoendelea yananichoma. Oh, matatizo yanashamiri, ona nashindwa hata kunawiri, mwili joto kwa rasharasha hizi napata homa. Oh, ni kweli mimi ndo niliru.
Asi, unajua kilichonileta hapa sio hichi. Mimi nilikuja na jambo langu, lakini kwa sababu umetaka, nimeona tu nikupe. Lakini jambo lenyewe lililonileta hapa, mimi nina ujauzito.
Mariam.
Huu ujauzito ni wa kwanza. Kwa nini story? Na unajua fika mimi ni mke wa mtu. Na mume wangu akijua je kama nina mimba ya mwanaume mwingine na si yeye?
Mariam, hata kama unatamani kuishi duniani na kuomba usitoe ujauzito wangu,
Kivyovyote hii mimba natoa. Nilichokuja kukuambia ni kwamba natoa ujauzito. Na usinisumbue tena.
basi nakuomba usitoe mimba.
Natoa. Nishakwambia natoa. Na ninavyoondoka hapa, naomba usije ukanitafuta tena, kwa sababu naenda kutoa hii mimba. Umenielewa?
Mariam.
Eh.
Yaani nafikia hatua chakula nikipika mume wangu akila tu, labda chumvi nyingi. Mwanaume nafikia hata wiki mbili chumbani kwangu hajalala. Ukimuuliza kitu anakuwa mkali. Yaani mama anakukalikia kama vile hakujui. Mama, hii nyumba naona kama vile inawaka. Yaani inafikia hatua mama, mimi nakata tamaa kabisa na haya maisha. Yaani mwanaume amebadilika sana. Mapenzi ya mwanzo sasa hivi hakuna. Hakuna kabisa. Yaani anaona kama vile shetani ama anamtisha hivi ili nataka kunisogelea nisogelee mume wangu. Yaani mama nakaa muda mwingine nafikiria, inafikia hatua pia nimuulize Mwenyezi Mungu ile talaka. Maana neno talaka Mwenyezi Mungu pia halipendi. Ila sasa mimi nachoka mama.
Sawa mwanangu Asnati, mimi nakuomba kitu kimoja. Asnati, nimekusikia mwanangu, ila nakuomba sana,
Usijaribu kuomba talaka hata siku moja, maana utamuudhi Mwenyezi Mungu. Sijui umenielewa? Sawa, ni matatizo mengi unayoyapitia, lakini kudai talaka sio sababu. Hebu vumilia, upige goti, umuombe Mwenyezi Mungu, maana Mungu ndio kila kitu kwetu. Mimi nadhani yote itakwisha. Haya ni mapito madogo. Hivi unavyoniona mimi mama yako, nilikuwa navumilia hivyo hivyo, na ndio maana niko naye mpaka leo. Usione watu wamejenga majumba, wameweka milango na madirisha. Yaani vitu vilivyomo ndani ni siri yako wewe mwenyewe, havitakiwi kutoka nje. Na ndio maana wameweka madirisha na milango ili mtu aliyekuwa nje asiwezi kusikia chochote kilichokuwa ndani. Sijui unanielewa? Kwa hiyo nakuomba mwanangu, jaribu kuvumilia. Najua unaumia kiasi gani, lakini Mungu atakusaidia tu. Usikate tamaa. Piga goti lako chini, muombe Mwenyezi Mungu. Kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa mamangu. Mama, mimi nashukuru. Na pia malezi yako na mafunzo yako najivunia. Ndio maana sasa hivi nipo hapa kwa ajili yako mamangu. Najua umenifundisha mambo mazuri ya kumtii pia mume. Nitavumilia kwa mume wangu mimi nampenda sana.
Hicho ndio nataka kusikia mimi. Vumilia mwanangu, yote itakwisha haya.
Vitana pona chupuchupu nyumbani kwangu wanatamani nihame, kisa mimi tasa. Mke mwenza.
Yaani mama nakaa muda mwingine nafikiria, inafikia hatua pia nimuuze Mwenyezi Mungu ile talaka. Maana neno talaka Mwenyezi Mungu pia halipendi. Ila sasa mimi nachoka mama.
Sawa mwanangu Asnati, mimi nakuomba kitu kimoja. Asnati, nimekusikia mwanangu, ila nakuomba sana usijaribu kuomba talaka hata siku moja, maana utamuudhi Mwenyezi Mungu. Sijui umenielewa? Sawa, ni matatizo mengi unayoyapitia, lakini kudai talaka sio sababu. Hebu vumilia, upige goti, umuombe Mwenyezi Mungu, maana Mungu ndio kila kitu kwetu. Mimi nadhani yote itakwisha. Haya ni mapito madogo. Hivi unavyoniona mimi mama yako, nilikuwa navumilia hivyo hivyo, na ndio maana niko naye mpaka leo. Usione watu wamejenga majumba, wameweka milango na madirisha. Yaani vitu vilivyomo ndani ni siri yako wewe mwenyewe, havitakiwi kutoka nje. Na ndio maana wameweka madirisha na milango ili mtu aliyekuwa nje asiwezi kusikia chochote kilichokuwa ndani. Sijui unanielewa? Kwa hiyo nakuomba mwanangu, jaribu kuvumilia. Najua unaumia kiasi gani, lakini Mungu atakusaidia tu. Usikate tamaa. Piga goti lako chini, muombe Mwenyezi Mungu. Kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa mamangu. Mama, mimi nashukuru. Na pia malezi yako na mafunzo yako najivunia. Ndio maana sasa hivi nipo hapa kwa ajili yako mamangu. Najua umenifundisha mambo mazuri ya kumtii pia mume. Nitavumilia kwa mume wangu mimi nampenda sana.
Hicho ndio nataka kusikia mimi. Vumilia mwanangu, yote itakwisha haya.
Mke mwenza.
Unataka nini kwangu?
Naomba unisamehe Tony, nisamehe, turudi kama zamani. Maneno yako unaniambia yananichoma sana, kiukweli yananiumiza. Tazama mambo yote yaliyopita, makosa yote uliyoyafanya, lakini mimi sijali Tony, sijali na nipo tayari kukusamehe. Kwa nini wewe? Kwa nini siwe kwako? Mimi nimekusamehe kwa yote ulionifanyia, na wala sijali na wala sitakumbuka. Ninachohitaji tu niwe na wewe, niwe na wewe tu Tony, na sio mwingine. Naumia, nitazame na mimi, nione hata huruma kidogo tu. Kiukweli nakupenda.
Ya sana. Na sijajua kwa nini unashindwa kunielewa. Hivi hapa mjini una kazi ya kufanya? Kazi yako ni kunifuatilia tu mimi, si ndio? Umesahau nini kwangu? Unataka kitu gani kwangu? Au unataka roho yangu? Unataka nini kwangu?
Hapana Tony, ninachohitaji ni mimi kuwa na wewe, na ndio maana nikasamehe yote yaliyotokea. Sipo tayari kuyarudisha tena Tony. Nimefukia kila kitu na nimesamehe pia. Nakuomba babangu, naomba unisamehe, nisamehe, turudi kama zamani, tuishi maisha yale tuliokuwa tukiishi. Mtu mmoja asitutake kututenganisha. Nisamehe Tony, rudi kwenye himaya yangu kwa mara ya pili.
Mayasa. Yaani, wewe ungejua usingesubutu hata kupiga magoti hapo. Kwanza sauti yako inaniumiza sana masikio yangu. Alafu unapokuona leo unakuwa na sura mbaya sana. Sawa? So umepiga magoti kwamba una heshima sana. Hivi kwa nini usifanye mambo yako? Kwa nini usinisahau ukafanya maisha yako?
Nakuomba babangu nisamehe.
Ndio nikusamehe.
Ndiyo.
Okay, sawa. Shetani.
Yeah. Mimi niko radhi kitanzi vikomie, kama nikosa mikukupenda wewe, tena sijali nikose upate wewe, na maanisha cha ukweli nikwambie, basi popote ulichunga langu pendo, hata ukichoka please baby usilitue, ulikamata na lilile kwa nderemo, ukilitupa wazi baby nitakufa mimi, hata nkikosa usiwe na hasira, ishushe pressure, tumia busara, tumefundishwa kuiacha papara, tutalijenga pendo lawe daima baby, mimi nawe baby twende no, no. Tulifunge na kanga baby oh, oh. Nipe mapenzi mi kwako crazy, na maneno achana nayo, lidumu penzi tufiti saizi, mashushushu achome roho. Kama si wewe baby nani atakayejali na kunithamini?
Basi nielewe wewe mwandani, nisije nikazikwa na kijipu moyoni. Hata nkikosa usiwe na hasira, ishushe pressure, tumia busara. Tumefundishwa kuiacha papara, tutalijenga pendo lawe daima baby. Mimi nawe baby twende no, no. Tulifunge na kanga baby. Oh, oh. Ah, Prophet Baba, the heart of suitable melodies. Yep. Dugum duga, dugum duga, dugum duga. Mm-mm. Dugum duga, dugum duga, duga.
No.
Umetoka wapi? Natoka lini mnatoka nyumbani mnaacha milango wazi? Dadako yuko wapi?
Mume wangu, dada, unakumbuka siku ile nilikwambia dada aliongea na mwanaume ameenda kukutana?
Ehe.
Sasa mume wangu huwezi amini, niko hapa namsikia dada anaongea na mwanaume tena. Mimi ibidi nifuatilie haraka haraka. Nimeenda kule nimekuta anapanda kwenye gari. Wallahi billahi, kwa macho yangu mawili. Mume wangu, dada atatuletea maradhi nakwambia. Ndio.
Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi?
Nimetoka kwa mama.
Kwa mama malaya mkubwa wewe. Toka lini hiyo tabia kutoka nyumbani mnaacha milango wazi? Na hiyo tabia kutoka hapa nyumbani bila kuniaga umeanza lini?
Mume wangu, wewe shida iko wapi? Au shida ni nini? Yaani mpaka leo mume wangu nafikia hatua ya kuita mimi malaya. Mume wangu, kweli mimi ni malaya?
Wewe usinifanye kama mtoto mdogo mimi. Umesikia? Usinifanye kama mtoto mdogo. Tafadhali. Na kuomba ujiheshimu. Unafikiri sijui? Wewe endelea.
Yeah. Yeah. Mm. Bora niandike talaka, nijifunze kata tamaa, pengine sio fungu lako. Tukaachane polisi BASATA, iwe na lawama, tatafuta fungu langu. Furaha yangu ni wewe, ila ndo basi tena, nitabaki mwenyewe nalialia. Kifaranga kabeba mwewe, kuruka Siwezi ama, labda mbawa nipewe, moyo na moyo utapona. Si
Ishia hapo hapo. Yaani wewe kusoma uwezi, hata kuona pia uoni. Mimi ningelikuwa wewe, ningeshaondoka. Hutakiwi humu ndani. Ningeshalikusanya vilago vyangu ningeondoka. Kwetu upo. Kama wewe mke mkubwa, basi mimi mke mdogo. Kama wewe ni mumeo na mimi ni mume wangu. Upo hapo. Yaani wewe kama nazi vile. Una macho matatu lakini kuona uoni. Na kuonea huruma sana. Upo.
Ujisikia hata aibu? Yaani wewe umeanza kama mzigo humu ndani. Yaani wewe ni mzigo. Hivi ujisikii vibaya? Mtoto mdogo katika ndoa ya pili, ujisikii vibaya? Tena usinichezee, chezea hao wao. Nimeshakuchoka. Yaani ndio mwisho wako.
Mke wangu. Vipi?
Ni muda ndoto mbaya sana.
Oh, pole. Pole mke wangu. Pole sana. Sikiliza mke wangu. Unajua tena mambo ya ndoto haya. Eh? Ndoto bwana, kama unavyojua kuna design nyingi sana za ndoto. Kwa hiyo achana nazo. Unajua tena. Njoo pumzike mke wangu mzuri.
Ayo, kwetu nimefundishwa maadili, kukaa kimya, kutunza siri, ila kwa haya yanayoendelea yananichoma. Oh, matatizo yanashamiri, ona nashindwa hata kunawiri, mwili joto kwa rasharasha hizi napata homa.
Dada, za asubuhi.
Oh, ni kweli mimi ndo niliruhusu ili mradi amani ipatikane, ila sasa yananigeukia mwana wane, vitana pona chupuchupu nyumbani kwangu wanatamani nihame, kisa mimi tasa imewashinda imani. Oh, subira minaivuta subira, minaivuta subira, wananiona taghira, moyo hasira, ninavyopita madhira, kumbe kufanya wema muda mwingine ni utaghila, hanitaki hata kuniona mke mwenza, anaponiona moyo unamuuma mke mwenza, na moyoni kwangu nasono.
Niko busy. Naomba uniache kwa sasa.
Ayo, mke mwenza, kwetu nimefundishwa maadili, kukaa kimya, kutunza siri, ila kwa haya yanayoendelea yananichoma. Oh, matatizo yanashamiri.
Unajua nimekuchoka wewe. Sitamani hata kukuona. Ni heri ningefuga kuku, ningekula hata nyama. Mwanamke huna faida, huzai, upo upo tu. Unamaliza tu chakula cha bure humu ndani. Wewe sikiliza nikwambie. Kwa sasa mimi natamani bora uondoke.
Yeah.
Mume wangu, mbona nasikia makelele?
Sorry baby.
Mume wangu, mimi sitaki kusikia makelele.
Okay, pole baby.
Na tuende ndani, nataka tukae watatu, mimi, wewe na mtoto wetu.
Sawa mpenzi wangu. Wewe, huyu ndo mwanamke sasa anayestahili kuishi na mimi.
Oh, ni kweli mimi ndo niliruhusu ili mradi amani ipatikane, ila sasa yananigeukia mwana wane. Vitana pona chupuchupu nyumbani kwangu wanatamani nihame, kisa mimi tasa imewashinda imani. Oh, subira minaivuta subira, minaivuta subira, wananiona taghira, moyo hasira, ninavyopita madhira, kumbe kufanya wema muda mwingine ni utahila,
Be. Mariamu, karibu mwanangu.
Yaani mama ndoa yangu haina amani. Mama, ulichokitaka kimefanikiwa.
Lipi mwanangu nilolitaka mie?
Unauliza kipi? Wewe ndio chanzo cha haya yote yanayotokea mimi nyumbani kwangu. Ndoa yangu haina amani. Yaani mimi na mume wangu nyumbani kwangu hakuna amani kabisa, na yote hii kwa ajili yako mama.
Eti ndoa haina amani. Mariamu, njoo kae mwanangu. Kumbe hilo. Njoo. Acha uoga bwana. Ndoa yako imekuwaje?
Mama, mule ndani sasa hivi wananichukia, akili yangu haiko sawa, yaani sina amani. Nikiwa natembea mule ndani najiona kama nipo uchi. Hivi unaelewa mama? Sina amani. Ndoa yangu haina amani mama, kuna waka moto mule ndani.
Kwa hiyo ndio hicho. Wala usiwe na wasiwasi mwanangu. Yule pale atatoka. Yule anang'oka.
Yaani mama, sijakuelewa kweli, ninalopitia unaliona ni la kawaida?
Dogo lile. Mimi nimejua mwanangu, sijui tumepata msiba, labda wewe umepata taarifa kabla yangu mimi. Ndoa, ndoa, ndoa gani? Pale mwanangu hutoki.
Mama,
Madam mimi nipo hai mamako, wewe. Yule anatoka pale.
tutafanyaje? Maana amani tena mule ndani hakuna.
Amani inarudi ile. Mchache tu yule bwana. Yule mchache sana. Hata kijiko hajai yule. Yule anatoka.
Kweli mama.
Mwenyewe anakuja pale pale.
Kwa hiyo mama, unataka kuniambia kila kitu kitakuwa shwari?
Shwari kabisa.
Mama, umenifurahisha. Yaani akili yangu ilikuwa kabisa haijatulia.
Anatoka. Atatoka. Wala sio.
Sawa,
Haya mwana.
yangu imeridhika sasa. Unajua nakuamini sana mama. Mimi kila kitu nakuachia wewe. Nakuamini sana. Sawa mama.
Mwanangu, wala usio na wasiwasi. Ngoja nikuletee matunda ule mwanangu.
nitaki hata kuniona.
Yule pale atatoka. Yule anang'oka.
Yaani mama, sijakuelewa kweli, ninalopitia unaliona ni la kawaida?
Dogo lile. Mimi nimejua mwanangu, sijui tumepata msiba, labda wewe umepata taarifa kabla yangu mimi. Ndoa, ndoa, ndoa gani? Pale mwanangu hutoki.
Mama,
Madam mimi nipo hai mamako, wewe. Yule anatoka pale.
tutafanyaje? Maana amani tena mule ndani hakuna.
Amani inarudi ile. Mchache tu yule bwana. Yule mchache sana. Hata kijiko hajai yule. Yule anatoka.
Kweli mama.
Mwenyewe anakuja pale pale.
Kwa hiyo mama unataka kuniambia kila kitu kitakuwa shwari?
Shwari kabisa.
Mama umenifurahisha. Yaani akili yangu ilikuwa kabisa haijatulia.
Anatoka. Atatoka mwanangu, wala usio.
Sawa, hapo roho yangu imeridhika sasa.
Haya mwana.
Unajua nakuamini sana mama. Mimi kila kitu nakuachia wewe. Nakuamini sana. Sawa mama.
Mwanangu, wala usio na wasiwasi. Ngoja nikuletee matunda ule mwanangu. Tena. Mwanangu.
Mke mwenza.
Nakusikia.
Namba nyanya za 500, kitunguu. Oya Snati, kuna siku nilikuja hapa, yani ile nagonga geti, kuna msichana akanifungulia. Vipi? Yule ndo mke mwenzio?
Ndio mke Mariam. Yaani ukisikia mke mwenzangu ndio yeye.
Yaani sio kumjua tu, na kumfahamu pia namfahamu. Hivi unakumbuka kama mimi na Tony tuliachana?
Nakumbuka.
Sasa sababu ya kuachana na Tony ni huyo Mariam.
Wewe usiniambie.
Yaani kwa macho yangu haya mawili nilimfumania Mariam akiwa na Tony.
Ina maana Mariam mke mwenzangu mimi ndio ulimfumania na Tony, mkaachana na Tony kwa ajili yake yeye.
Ndio yeye.
Mungu wangu. Mbona siamini kama hii itainiingia akilini shoga yangu.
Yaani ulivyokuwa uamini wewe na mimi ndo siamini hivyo hivyo. Na pia siamini eti leo hii nakuja hapa na mkuta tena yuko ndani ya nyumba hii eti wewe mke mwenzio. Kazi unayo ndugu yangu. Hapo hakuna cha he. Hapo saizi ndugu yangu tufanye kitu.
Tufanye jambo. Jambo gani hilo tufanye?
Kwenye hilo niachie mimi. Poa.
Matatizo yanashamiri, ona nashindwa hata kunawiri, mwili joto kwa rasharasha hizi napata homa, oh.
Vipi, na maana mpaka leo hizo kucha zako bado hujazikata?
Si umekataa kunikata kucha.
Tatizo lako wewe mwanamke unapenda sana raha.
Jamani wangu. Wewe umeniambia utanikata.
Unataka nikukate?
Ndio.
Basi ngoja nikuonyeshe kitu leo. Ngoja nikuonyeshe.
Mariam, ulichokitaka umekipata. Na kuachia mume. Ubaki naye wewe. Mimi naondoka zangu.
Ayo, mke mwenza, kwetu nimefundishwa maadili, kukaa kimya, kutunza siri, ila kwa haya yanayoendelea yananichoma. Oh, matatizo yanashamiri, ona nashindwa hata kunawiri, mwili joto kwa rasharasha hizi napata homa. Oh, ni kweli mimi ndo niliruhusu.
Mume wangu, mwache aende. Kwanza alikuwa anatubana.
Sasa mshumaa umewaka. Pia tuparuzike.
Hata mimi nilimisi miunyo yako.
Okay.
Sasa kama hajakupa talaka, kwa nini unajiamulia tu kutoka kwa mume wako unakuja huku? Mimi siwezi nikakupokea wewe, ni mke wa mtu. Unakujaje nyumbani kwangu bila talaka? Hivi mume wako akitoka huko, akija hapa akikukuta wewe, wewe unataka kuniletea mimi matatizo, si ndio?
Eti mama, mimi vile pale ndani naishi vile mateso, manyanyaso vile. Hivi mama unajisikia raha kweli mimi nanyanyasika mle ndani mamangu, nakosa amani. Eh? Sina uhuru na ndoa yangu. Mwanaume amekuwa mbogo mama kweli.
Wewe ni mwanangu na utabaki kuwa mwanangu, lakini kwa hili Asnati utakuwa umenikosea na umemkosea mumeo. Eh? Mimi nasema hivi, utake utaondoka na usitake utaondoka. Sina mjadala na wewe.
Mama.
Mama nini? Mama nini? Mimi sina shida na wewe. Ungekuja na talaka ningekupokea. Sina jinsi, lakini huna talaka. Utarudi kwa mume wako.
Ayo, mke mwenza, kwetu nimefundishwa maadili, kukaa kimya, kutunza siri, ila kwa haya yanayoendelea yananichoma. Oh,
Ansi.
We.
Ansi, unapata nini hapa?
Alafu mimi sio mzembe unajua. Mimi hapa unajua kitu gani nilichokifuata.
Sasa.
Ah, we. Tatizo nini?
Ansi, njoo tuongee huku.
Tatizo ni nini?
Ansi, njoo tuongee huku.
Shida nini?
Ansi, nakuomba njoo.
Acha dharau.
Ansi. Ansi.
Mariam, kwa kuwa umeamua kuniumiza, sawa, na mimi nakubali. Ila mwambie bwana wako, mimba ulionayo ni ya kwangu mimi. Ipo siku nitakuja kudai damu yangu hapo kwako.
Ansi, nakuomba. Niko chini ya miguu yako. Mimi sasa hivi ni mke wa mtu. Nimeolewa. Naomba usije kufanya fujo pale.
Mariam, Mariam, kwa kuwa umeamua kuniumiza, sawa, na mimi nakubali. Ila mwambie bwana wako, mimba ulionayo ni ya kwangu mimi. Ipo siku nitakuja kudai damu yangu hapo kwako.
Ansi, nakuomba. Niko chini ya miguu yako. Mimi sasa hivi ni mke wa mtu. Nimeolewa. Naomba usije kufanya fujo pale.
Mariam, mwambie bwana wako, Ipo siku nitakuja kudai damu yangu. Na hiyo mimba mwambie ni ya kwangu mimi. Mariam, mwambie hiyo mimba ni ya kwangu mimi. Ipo siku nitakuja getini kwako, nitakuja kudai damu yangu. Na take care, mimi naondoka.
Kwenye vita ya penzi langu we shujaa, tumepitia msoto kukata tamaa, umekuwa nuru kwenye maisha yangu, na kuombea Mungu akuepushe bala, ajalie penzi liwe lenye furaha, tupendane mama watoto wangu. Penzi letu mzani haupimi, uzito wake mithili ya jabari. Mke mwenza.
Ndugu yangu, yaani kwa sasa saizi nimeanza kurelax. Najikuta tuna furaha sana.
Ya, unaonekana kafuraha hapo.
Si unajua tena mke wangu bi mkubwa kaamua kuondoka.
Kwa ndugu yangu, wewe umefurahi kuondoka kwa mkeo, sio?
Yeah, nimefurahi ndio. Nimefurahi.
Sikia nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Unajua kila binadamu sawa bwana hakukamilika, na kila kinachopangwa sawa yupo basi anayekipanga. Wewe umekosa tu ule uvumilivu wa kumvumilia mkeo, sawa? Umekosa ile subira, kwa sababu hata yeye anamwomba tu Mwenyezi Mungu, bado tu wakati wake hujafika. Sawa bwana. Nadhani hata wewe mwenyewe nilishakwambia ndugu yangu, hebu jaribu basi kuangalia hata nawe kwa upande wako, ili ujue sababu iko wapi.
Ndugu yangu Ramu, mimi nikwambie kabisa, mimi sina tatizo lolote bwana. Uzuri kaamua kwenda, sijamfukuza. Baba yangu mimi uko wapi hapo? Mwache aende, sio nenda kuangalia utaratibu mwingine labda au kaamua naye kwenda kupumzika.
Okay, sawa. Je, sasa na huyo akiwa kama yule?
Bwana Ramu huyu atakuwaje kama yule? Na isitoshe kuna habari mpya. Huyu bi mdogo ni mjamzito. Nilikwambia mimi sina wasiwasi yoyote, niko vizuri.
Okay, sawa, mimi nikupe tu hongera, ila tu kitu kimoja ndugu yangu, angalia furaha yako ya leo isije kuwa kilio cha baadaye.
Ramu, unataka labda nikuelezee vipi ili uweze kunielewa? Labda hebu achana na hizo mada. Vipi yule jamaa ulifikia wapi?
Kuhusu yule jamaa niliwasiliana naye zile siku mbili hizi, alisema kuna mambo kidogo alikuwa hajakaa sawa, ila hizi siku mbili tatu kuanzia leo anaweza kanipa taarifa kwa jambo lake liko vile vile bado.
Basi haina shida. Mimi nadhani kwa haina shida tu.
Kama nilivyokuambia, nimekuita hapa, nina jambo nataka nikwambie. Asi, naelewa na najua unanipenda sana, lakini nitafanyeje? Na mimi tayari mke wa mtu. Ninachokuomba Asi, naomba ustop kuja nyumbani. Mimi nakuwa na wasiwasi, nakaa roho juu. Asi, naomba acha kuja kufanya fujo pale nyumbani. Najua wewe ni muungwana, utanielewa. Nakuomba sana Ansi.
Mariam, tambua nakupenda. Natambua na ujauzito wangu. Ipo siku nitakuja kudai damu yangu pale kwako, afu utakuja kuamini. Mariam, hakuna kitu hicho nikosea kama leo.
Afu ningekuwa ninajua kwamba unaniita hichi kitu nisingekuja. Mariam, siku nyingine usirudie hii kitu. Na kama ungeniita ningekuwa ninajua kuna moja mbili tatu kuhusu hili swala.
Yeah. Mimi niko radhi kitanzi vikomie, kama nikosa mikukupenda wewe, tena sijali nikose upate wewe, na maanisha cha ukweli nikwambie, basi popote ulichunga langu pendo, hata ukichoka please baby usilitue, ulikamata na lilile kwa nderemo, ukilitupa wazi baby nitakufa mimi, hata nkikosa usiwe na hasira, ishushe pressure, tumia busara, tumefundishwa kuiacha papara, tutalijenga pendo lawe daima baby, mimi nawe baby twende no, no. Tulifunge na kanga baby, oh, oh. Nipe mapenzi, mi kwako crazy, na maneno achana nayo, lidumu penzi, tufiti saizi, mashushushu achome roho. Kama si wewe baby nani atakaye?
Ndugu yangu, tumesaidiana kwa mambo mengi sana mimi na wewe. Na mimi nimekuwa ni mtu mmoja kukupa ushauri, ila wakati huu goma limebadilika. Ni wewe sasa kunipa ushauri mimi. Ndugu yangu, nyumbani kwangu kumewaka moto. Hakulaliki, hakushikiki, wala hapapikiki. Mke wangu amekuwa ni mbogo mbogo kupita kiasi. Ni kitu ambacho kinaniumiza kichwa sana, na imekuwa na desturi ambayo mimi nikitoka na yeye huwa anatoka, na huenda mara nyingine asirudi kabisa, na akirudi ukisema tu muulize, ugomvi wake unakuwa ni mkubwa sana, yani hamna kwa pashikiki. Sasa nikisema na mimi nitumie mabavu ama nitumie nguvu za kumpiga, naona bado nitakuwa sijaleta maana yoyote. Ndugu yangu hapa hata sijajua nafanyaje.
Ukiona mwanamke kaanza tabia kama hizo, ujue kuna kitu. Na isitoshe, ili uweze kukifumbua hicho kitu, lazima ukifanyie utafiti wa hali ya juu. Ushauri wangu mimi, huyo mwanamke mtafutie mke mwenza.
Unaona litakuwa ndio suluhisho la hili tatizo?
Wewe unafikiri wazee wetu wa zamani walikuwa wanaweza kuishi na wanawake zaidi ya watatu, wanne na kuendelea? Wewe unafikiri kwa ajili ya nini? Lengo lao kubwa ilikuwa ni kutafuta amani pia, kwamba huku kukiwa kupo sawa, basi apate amani upande wa pili, ili maisha yaweze kwenda, kwa sababu akishakuwa labda kwa bibi mdogo huyu huku kama alikuwa na usumbufu usumbufu, basi anarudisha heshima, anakuwa mpole. Basi akitoka kwa bibi mdogo akija kwa bibi mkubwa, maisha yanaendelea. Hasa unafikiri yote yalikuwa kwa sababu ya nini?
Sawa, wazo zuri ndugu yangu ulionipatia. Lakini ukiangalia hata kwa hali hii ya sasa jinsi tuliokuwa nayo na tatizo hili, hivi nikisema naongeza na mke wa pili, sinaweza nikaleta balaa.
Tatizo lako wewe mwoga. Mwoga. Labda nikusihi kitu kimoja. Kama utaona hilo haliingii, basi ng'ata meno. Ng'ata meno.
Okay, sawa. Wazo zuri, mimi nitalifanyia kazi. Huenda inawezekana ikawa nikapata utulivu.
Fanya hivyo ndugu yangu, utakuja kunishukuru baadaye.
Sawa. Ndugu yangu, tumewasiliana kwa mambo mengi sana mimi na wewe. Na mimi nimekuwa ni mtu mmoja kukupa ushauri. Ila wakati huu goma limebadilika. Ni wewe sasa kunipa ushauri mimi. Ndugu yangu, nyumbani kwangu kumewaka moto. Hakulaliki, hakushikiki, wala hapapikiki. Mke wangu amekuwa ni mbogo mbogo kupita kiasi. Ni kitu ambacho kinaniumiza kichwa sana. Na imekuwa na desturi ambayo mimi nikitoka na yeye huwa anatoka. Na huenda mara nyingine asirudi kabisa. Na akirudi, ukisema tu muulize, ugomvi wake unakuwa ni mkubwa sana. Yaani hamna kwa pashikiki. Sasa nikisema na mimi nitumie mabavu ama nitumie nguvu za kumpiga, naona bado nitakuwa sijaleta maana yoyote. Ndugu yangu hapa hata sijajua nafanyeje.
Ukiona mwanamke kaanza tabia kama hizo, ujue kuna kitu. Na isitoshe, ili uweze kukifumbua hicho kitu, lazima ukifanyie utafiti wa hali ya juu. Ushauri wangu mimi, huyo mwanamke mtafutie mke mwenza.
Unaona litakuwa ndio suluhisho la hili tatizo?
Wewe unafikiri wazee wetu wa zamani walikuwa wanaweza kuishi na wanawake zaidi ya watatu, wanne na kuendelea? Wewe unafikiri kwa ajili ya nini? Lengo lao kubwa ilikuwa ni kutafuta amani pia, kwamba huku kukiwa kupo sawa, basi alipate amani upande wa pili, ili maisha yaweze kwenda. Kwa sababu akisha kuwa labda kwa bibi mdogo, huyu huku kama alikuwa na usumbufu usumbufu, basi anarudisha heshima, anakuwa mpole. Basi akitoka kwa bibi mdogo akija kwa bibi mkubwa, maisha yanaendelea. Hasa unafikiri yote yalikuwa kwa sababu ya nini?
Sawa, wazo zuri ndugu yangu ulionipatia. Lakini ukiangalia hata kwa hali hii ya sasa jinsi tuliokuwa nayo na tatizo hili, hivi nikisema naongeza na mke wa pili, sinaweza nikaleta balaa.
Tatizo lako wewe mwoga. Mwoga. Labda nikusihi kitu kimoja. Kama utaona hilo haliingii, basi ng'ata meno. Ng'ata meno.
Okay, sawa. Wazo zuri, mimi nitalifanyia kazi. Huenda inawezekana ikawa nikapata utulivu.
Fanya hivyo ndugu yangu, utakuja kunishukuru baadaye.
Sawa.
Ooh, ooh, ayo. Kwetu nimefundishwa maadili, kukaa kimya, kutunza siri, ila kwa haya yanayoendelea yananichoma.
Mama ananiharibia.
Oh.
Sielewi, nimechanganyikiwa mama. Mama, utanisaidiaje kwenye hili? Mama, Ansi ananiwinda. Ansi ananiwinda mabarabarani, mitaani, vichochoroni. Imefikia sasa stage anakuja hadi nyumbani. Mama, can you imagine? Nilisikia mtu anagonga hodi. Bahati nzuri kama Mwenyezi Mungu nimetoka mimi. Yaani kama Mungu alikuwa upande wangu. Nikatoka mimi. Nimetoka nakutana na Ansi. Hivi mama, nipo kwenye mtihani mzito sana. Nimekuja kwako mama ili unisaidie. Maana yule Hansi asikila muazini wala la mnadi swala. Nimejaribu kuongea naye, nimemplease, nimejaribu kuongea naye, lakini Hansi anaonekana hataki kunielewa wala hataki kunisikiliza.
Hansi amefika mpaka nyumbani kwako?
Ndio. Ndio mama.
Unajua alikuja hapa nyumbani na nilimweleza kila kitu. Tayari umeolewa, wewe ni mke wa mtu. Mbona anatafuta hatari? Kakuacha miaka nenda rudi. Umepata mume, mtu mzima mwenye akili timamu kakuoa. Yule ni muhuni, anataka kukuharibia maisha mwanangu. Haya, angetoka mumeo, si anautafuta umauti yule?
Yaani kama Mungu tu alikuwa upande wangu ndo nilitoka mimi pale getini. Angetoka yule dada au angekuwa mume wangu yupo, mimi ningesemaje? Mama, naomba unisaidie kwenye hili. Nachanganyikiwa mamangu.
Sawa mwanangu, mimi nitalifanyia kazi.
Haya mama, mimi naenda zangu.
Haya mwanangu, nitalishughulikia hilo.
Sawa.
Huu mbona tena mtihani mimi unanikuta jamani? Huyu kijana yukoje? Hana woga?
ila sasa yananigeukia mwana wane. Vitana pona chupuchupu, nyumbani kwangu wanatamani nihame, kisa mimi tasa imewashinda imani. Oh, subira minaivuta subira, minaivuta
Yaani nimekaa huko nimefikiria, nikaona sina mtu wa kumwambia zaidi ya wewe.
Ndio.
Maana kikweli nina matatizo yangu ya kifamilia. Nikawaza nani naweza nikamwambia akanielewa. Na ninavyokuona hapa na genge lako kila siku linanawiri, linapendeza, nikajua kiukweli wewe ni mtu sahihi kwa hicho nitakachokuambia. Mimi nilikuwa na shida. Nilikuwa na shida na mtaalamu.
Kwa hiyo wewe unatakaje?
Kama unaweza ukanisaidia mtaalamu ambaye ana uhakika na anaweza kazi yake, yaani yuko makini na kazi yake, anaijua. Na matatizo ya kifamilia. Kwa ningempata huyo, na imani matatizo yangu yangeisha. Ndio maana nimezunguka huko nikaona hapana. Ndugu yangu pale kutokana na ile genga lake linavyonawiri, wateja wanaingia na kutoka muda wote, atakuwa na uelewa wa hivyo vitu. Ndio maana nimekuja hapa kwako.
Katika swala hilo usiwe na wasiwasi, maana kuna mtaalamu ninaye huyo hapo katika shida yako anaweza kutatulia. Kwa hiyo kwa wewe inachobidi utafute siku ambao utakuwa free.
Kweli.
Kweli, ngoja nikupatie kwanza kiembe kidogo ili kuendelea na burudani, si unajua hizi kazi zetu hizi, ukiona ugeni mzuri kama huu, unabidi uendelee kuenjoy.
Asante. Wewe acha tu, maana nikasema hapa nikienda kwa Kamilimba kule atanisaidia, ana sio kwa lile genge linavyonawiri, sio bure pale.
Na pilipili haka hapa, usiwe na wasiwasi.
imani. Oh, subira minaivuta subira, minaivuta subira, wananiona taghira, moyo hasira, ninavyopita madhira, kumbe kufanya wema muda mwingine ni utahila. Hanitaki hata kuniona, Anaponiona moyo unamuuma, na moyoni kwangu nasonona. Roho mbaya hii lini atapona? Oh, hanitaki hata kuniona. Oh, anaponiona moyo unamuuma, na moyoni kwangu nasonona. Roho mbaya hii lini atapona?
Shikamoo.
Shikamo ya nini? Toka asubuhi na shikamo nyingi sana. Ya kwako sihitaji, nimeshakinai hizo shikamo. Nakuuliza kitu. Una akili kweli wewe? Nisikilize kwa makini. Ulivyotoka huko ulikotoka, sijui ulifukiwa na shimo gani. Ukaja mpaka nyumbani kwangu, nikakueleza kila kitu. Mwanangu ameshaolewa. Leo we unatoka utokako unamfuata mpaka nyumbani kwake kwa mume wake. Uko sawa wewe? Na ndio maana kila siku kumekuwa na kesi za mauaji, wivu wa kimapenzi, sababu ya watu wajinga kama wewe. Ulipata wapi huo ujasiri wa kwenda nyumbani kwa mume wa mtu? Ulienda kama nani? Nisikilize kwa makini we mtoto. We umeanza, mimi nitamaliza. Nia yako ni kumharibia maisha mwanangu, sitakupa huo muda. Hiyo nafasi hutaipata. Sitakupa hiyo nafasi. Umeanza, ninamaliza. Mjinga mkubwa wewe. Jiangalie. Ni kitu gani? Muangalie kwanza alivyo. Wanawake wameisha duniani.